In Capital News tonight, three people have been arrested for theft and sabotage of the Standard Gauge Railway project in Ngerengere area, Morogoro region. Mobile phone company Tigo Tanzania receives the High Speed Network Award. And in sports news, football fans call for Taifa Stars to be under coaches Juma Mgunda and Hemed Suleiman. A very good evening to you, ladies and gentlemen. This is Capital News at 9:30. My name is Carlos Banda. First, the national news. Three people have been arrested following allegations of stealing 390 60mm iron bars at Ngerengere area in Morogoro region that were used for the construction in the Standard Gauge Railway project.
Askari wakiwa doria na misako walikamata watuhumiwa wawili wakiwa na vipande 17 vya nondo za ukubwa wa milimita 16 ambazo ni mali ya kampuni ya Rubis. Thamani yake bado haijajulikana. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Flora binti Mbago, huyu ni Mhehe, ana umri wa miaka 39, huyu ni mkulima, ni mkazi wa Kiburumo Ngerengere. Wa pili anaitwa Juma Kijiti Kitu, huyu ni Mnyaturu, huyu ana umri wa miaka 66, ni mkulima, mkazi wa Mgude Ngerengere. Mnamo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 majira saa 1 za usiku huko maeneo ya karibu na shule ya sekondari ya Ngerengere, askari polisi wakiwa doria walimkamata mtuhumiwa aitwaye Living bin Emmanuel, huyu ni Mchaga, huyu ana miaka 20, huyu ni fundi wa kujenga uzio, huyu ni mkazi wa Chamwino Ngerengere. Huyu alikamatwa na vipande vya nondo vilivyokatwa, jumla ni vipande 379.
This act of theft is not against a specific company or a specific person or whatever. This is something that is being built for the Tanzanian people. Wealth and everything that's going to come with once this train is running.
About 118 families comprising of 818 people from Ngorongoro in Arusha region have arrived at Msomera village in Handeni district, Tanga region, after agreeing to the ongoing relocation program being implemented by the government, with authorities in Handeni saying that measures are being taken to improve infrastructure and social services due to the growing number of people being relocated from Ngorongoro to Msomera.
Kaya 118 zenye jumla ya watu 818. Kaya hizi zimeandikwa kwa majina kwa kila kaya na wategemezi wake. Hivyo naomba nikukabidhi kaya hizi nikisema kwamba kwa mamlaka kutoka niliyopewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ngorongoro, naomba nikukabidhi kaya hizi na wananchi hawa tunawafuta katika daftari letu la wilaya ya Ngorongoro, na tunaomba uweze kuandika katika daftari la wilaya ya Handeni. Tunasema kwamba wananchi hawa ambao nimeongozana nao leo ni kwa hiari yao wenyewe. Nalirudia neno hili, ni kwa hiari yao wenyewe. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye ameweza kulazimishwa katika zoezi la uhamisho.
Niaba ya mkuu wa wilaya ya Handeni, Mheshimiwa Albert Msando amenituma nije niwakaribishe sana Msomera. Anawakaribisha sana, anasema msio na wasiwasi, mmefika kwenye mikono salama, kila kitu kiko sawa. Mama Samia amesimamia miundombinu yote iko sawa. Mtakaa sehemu mzuri, mtapata maji ya kutumia, ya kunywa, ya kuoga, ya kunywesha mifugo na huduma nyingine zote zinazohitajika.
Tulipokuwa Ngorongoro, kitu inaitwa kilimo ilikuwa ni hadithi, haipo. Sasa hivi mtu unajitegemea mwenyewe kuliko kutegemea misaada za kuletewa na serikali kama mahindi na mambo mengine. Kwa sasa hivi mtu anajitegemea, anakula jasho yake mwenyewe, analima, anavuna, anakula na kufanya maendeleo yake mwenyewe. Na pia kitu ambacho nimeona ni tofauti kabisa. Kule tulikuwa tumegandamizwa na sheria ya hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu ndio jinsi ilivyo, sio kwamba labda imetuonea, ndio jinsi ilivyo sheria. Ukitoka kwenda Karatu labda kutafuta mahitaji kule, kurudi ndani, ukichelewa kafika saa 12 na madakika, ina maana huruhusiwi. Na hiyo ni sheria, sio kwamba ni uonevu. Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa kweli.
Vyombo vya moto ilikuwa haturuhusiwi kuwa navyo kule, kwa hususan pikipiki. Sasa hapa Msomera watu wanatembea pikipiki zao, unakuja kwako hata saa 5 usiku hakuna mtu anakuuliza. Kwa hiyo maisha imebadilika.
As countries around the world commemorate International Holocaust Remembrance Day, the resident coordinator of the United Nations in Tanzania, Zlatan Milisic, has said there is a need for concerted efforts in empowering youths to understand the importance of unity and peace, as well as remove discrimination in society, particularly at a time when different parts of the world are experiencing conflicts and wars.
As young people, you represent hope and the promise of better future. In a world still grappling with conflicts and divisions, your role is shaping a more inclusive and more understanding society. And that's paramount. You're not just leaders of tomorrow, you are agents of change of today. I hope that you have had the opportunity to view the exhibition that's displayed today. Education is a crucial tool in Holocaust remembrance. By understanding this tragic event or series of events.
Especially when it comes to order to verify, to find a solution to conflicts under human beings. That is easier said than done. And as I mentioned, in Germany, we have huge issues too. So the figure I got in preparation for this meeting, the German government is now going to put an additional one.
Nimejifunza kuwa hatutakiwi kuwa na ubaguzi wala kupitia chochote, ipitie rangi yoyote, huwe ni mweupe au mweusi.
11 houses have been destroyed and 52 others have been flooded with water at Kilombero Street, Kihonda Ward, Morogoro Municipal, due to ongoing heavy rains in the region.
Kanyesha kwa muda mrefu, baadaye maji yakaanza kupita, yakapita maji, baadaye maji yakazidi, yanafanyaje? Yakaongezeka. Basi ikawa kama mto, watu tukazidiwa jinsi ya kutoka, wengine wakajisalimisha tu kutoka, watoto zangu nje, lakini hatukuokoa chochote ambayo imebebwa kuanzia mlango, bwana, nani, chakula kimeondoka hapo hapo, nguo zote zimeondoka, hati za nyumba zimeondoka.
Mafuriko kwa kweli, maji yameingia ni mengi, ni mengi mengi mno. Yaani tumeharibikiwa vitu vyote humu ndani, magodoro yameloa, chakula kimeloa, yaani kila kitu kimeloa. Maji yalikuwa ni mengi mpaka tulikuwa tunang'ang'ania kwenye madirisha.
Jana tumepata athari ya mvua ambayo imenyesha kubwa kwa masaa 2.5. Nyumba za watu zimebomoka na maji yameingia kwenye nyumba za watu, vitu vingi vimeathirika kwa ajili ya mvua ya mafuriko ya jana. Nyumba zilizobomoka ambazo wanakaa kwa shida ni nyumba 11, lakini nyumba zilizoingia maji pamoja na zilizobomoka ziko 52.
The ambassador of Finland in the country, Teresa Zitting, has said that Finland will continue to cooperate with Tanzania in developing the forestry sector in the southern regions of the country in order to increase production of quality seedlings as well as strengthen conservation of the environment.
Cooperation on many fields. We support the farmers. We would like to stress that the extension services, the knowledge of harvesting, of planting, of using the right seedlings, all this will make a production better, which would be good for farmers to increase their incomes and create more jobs. We believe that this is a sector which has a huge potential for growth, which could also create then very many more jobs. We also have, as you mentioned, Commissioner, the training center. It's based in Mafinga. It's FITIC, it's called, the Forestry Industry, Wood and Forestry Industry Training Center. And there we are also looking at value addition, how the wood could be treated so that it would be, one could use it for various purposes, including furniture, for example.
Kitu tumeomba Finland wao kama serikali tunapofanya mashirikiano na Tanzania kwa mkoa wa Njombe, ushirikiano wetu kwenye eneo la elimu ya mafunzo ya ufundi stadi, basi watusaidie kwenye wataalamu Na kwenye mtaala utakaoongeza thamani kwenye mazao ya miti tuliyonayo.
Tanzania today has joined other countries around the world in marking the International Customs Day, whereby Tanzania Revenue Authority TRA has used the day to recognize the contribution of development stakeholders in sensitizing citizens on the importance of paying taxes.
Kuimarisha maadili. Ukiona mahala popote mtu anashawishi uwepo wa rushwa, mtu anakwepa kodi, maana yake maadili yetu sio mazuri. Lakini niwapongeze TRA, nikupongeze kamishna, umeanza elimu hii, umeanza klabu sasa za wapinga rushwa toka chini, umeanza klabu za kodi toka chini kwenye shule zetu za awali, shule za msingi. Jambo hili linaenda kukuza sisi wa Tanzania kuhakikisha kwamba unapokwenda kulipa kodi huoni kama ni adhabu.
Sasa badala ya kila taasisi kufanya peke yake, tumekubaliana sasa kwamba tufanye kwa pamoja. Kwa hiyo mzigo utafunguliwa mara moja tu na taasisi zote. Na kwa mwelekeo huo tumeunda mfumo unaoitwa single window. Single window ni kuhakikisha kwamba taasisi zote zinafanya mambo yake ndani ya mfumo mmoja.
Lakini pia nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru kwa ajili ya certificate ambayo umeitoa kwa ajili ya kituo cha ITV Super Brand, kwa sababu wameona ukubwa wa kituo cha ITV na jinsi programu zake zilivyopangika na jinsi habari zake zinavyokwenda. Kwa hiyo wameona ni wadau wakubwa sana kwamba ili kuielimisha jamii ya Mtanzania iweze kulipa kodi vizuri, ni lazima kutumia chombo kikubwa cha ITV ambacho wanajua kabisa kina uhakika kwa taarifa ambazo zitawafikia watu ni taarifa ambazo ni sahihi.
Many roads in Arusha City have become impassable after being damaged by ongoing rains in the city, a situation that has affected daily activities of citizens, with the regional authorities saying that measures are being taken to address the situation.
Madhara ni mengi. Kwa mfano, ukiangalia magari ya shule unakutana na magari barabarani yameharibika, yamevunja springi, hayawezi kuingia shuleni kwa wakati, watoto wanachelewa shuleni. Ukiangalia hata magari ya usafi ya kubeba taka yanashindwa kuingia, ni kama mwezi na sasa hivi hayaingii kwa sababu barabara zilivyo mbaya, kwa sababu yale magari yanabeba uzito mkubwa. Kwa hiyo wanavyoingia kwenye mitaa hii yanadidimia, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kabisa. Kwa hiyo mambo ni mengi, hata ambulance, ukisema ambulance leo iingie, hata kama ni fire, haiwezi ingia kwa barabara zetu hizi. Kwa kweli tunaomba tuweze kuchukuliwa hili jambo liweze kuchukuliwa userious, liwe serious, liweze kufanyiwa kazi.
Fusi, lakini sasa unakuta tungepata kubwa ni barabara pia kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na mitaro pia ile ya kupitisha maji, kwa sababu unakuta mvua zinaponyesha maji yanazagaa.
Na TARURA. Nendeni mkajipange, mtuletee mkakati unaoeleweka. Sio maelezo haya ya juu juu tu. Hayatusaidii lolote. Na bado kuna mvua zingine zinakuja. Sawa jamani? Sawa. Hakuna jibu la maana mlilotupa.
Tanga Port has continued to receive big international vessels carrying industrial cargo as well as mining equipment and building materials for the Uganda to Tanga oil pipeline construction project.
Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeendelea kuifungua mkoa wa Tanga, kwa sababu uwekezaji ili ustawi lazima kuwe na miundombinu wezeshi inayofanya sekta hiyo inakuwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuboresha bandari yetu ya Tanga ambayo inatoa fursa sana kwenye kuimarisha uchumi wa mkoa wetu wa Tanga. Amewekeza pale zaidi ya bilioni 429 kuhakikisha bandari hiyo inakuwa katika ubora na watu wanaweza kuitumia.
Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi upakuaji wa mizigo umekuwa ni mkubwa na uboreshaji wa vifaa ndani ya bandari ya Tanga umekuwa ni mkubwa na uwezo pia umezidi kujengeka, kwa sababu aina ya mzigo tunaoleta sasa hivi kupitia bandari ya Tanga ni mzigo ambao hapo nyuma ulikuwa upiti hapa. Kwa hiyo kwa sababu ni meli yetu ya nne, tumezidi kujenga uwezo mkubwa zaidi kwa watendaji na kwa sisi wenyewe vile vile, na kwa hiyo kwa maana hiyo ufanisi kwa umekuwa ni mkubwa sana, na ndio maana hata wale wateja wetu ambao wako nchi jirani wamezidi kuendelea kufurahia huduma zetu na kasi ya mzigo unaopakuliwa hapo, kwa sababu kinachomleta mteja kwenye bandari ni ufanisi na vile vile gharama, na ufanisi unapokuwa mzuri vile vile basi gharama yake pia itakuwa chini.
Nachopenda kuwahamasisha wadau wa bandari ya Tanga, wadau wa bandari kwa ujumla nchini Tanzania na nchi za nje kwamba karibuni, endeleeni kufikiria kutumia bandari yetu.
Bandari ya Tanga kwa sasa tunaweza kusema kwamba bandari imenoga. Karibuni sana.
And that marks the end of the national news. We'll take a short break and return for business stories. Welcome back, and now business news. Mobile phone company Tigo Tanzania has received the High Speed Network Award for 2023, with the company saying that it is committed to increase investment in order to improve communication services in the country.
Hivi hivi tu inakuja kama matunda ya uwekezaji ambao tumeufanya kuanzia mwaka 2022. Tulianza uwekezaji mkubwa ambao ni mpango wa miaka 5 wa kuwekeza zaidi ya shilingi trilioni 1, na hizi shilingi trilioni 1 ni kwa ajili ya miundombinu yetu ya mtandao wetu wa Tigo.
The French ambassador in the country, Nabil Houlahi, has said that opportunities through the French and Tanzania Chamber of Commerce have increased implementation of various strategic projects in the country.
We support the work Tanzanians are doing in trying to achieve the goals of sustainable development. And we are happy to have here company, 100 company from small companies, medium size, and also big group, international groups that are.
Those members who have joined are of complete different nature. So from large corporate companies to SMEs to startup. That is really very encouraging to see the diversity of the business community that is represented in the FTCC. We have signed a new partnership with Sahara Ventures and the International Chamber of Commerce, France Mauritius.
The Ministry of Information and Information Technology has signed a cooperation agreement with NMB Bank that aims to revolutionize the digital economy in the country.
Hafla hii ya utiaji saini wa hati ya mashirikiano kati ya wizara na NMB inaweka historia ya kuthibitisha kuwa TEHAMA na mabadiliko ya kidigitali nchini ni masuala mtambuka yanayogusa sekta ya umma, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla, yakiwa na malengo ya kukuza na kuchochea ukuaji wa uchumi katika nchi yetu.
Baadhi ya maeneo ya kimkakati katika makubaliano haya ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, ushirikiano katika kutengeneza mifumo ya kidijitali ikiwa ni pamoja na Jamii Namba na EKCY, mfumo utakaosaidia utambuzi wa wananchi na kurahisisha utoaji wa huduma za kimtandao ikiwemo upatikanaji wa taarifa muhimu katika utoaji wa huduma za kibenki.
And that story marks the end of the business news. We'll take a short break and return for sports. Welcome back, and now sports news. Football fans in the country have advised the national football team Taifa Stars should be coached by Juma Mgunda and Hemed Suleiman following their handling of the team that enabled it to perform well despite being eliminated in the ongoing AFCON tournament in Ivory Coast.
Kutengeneza kuanzia kwenye academy. Ila kwa sababu tunaendelea na mashindano, kwanza tutafute kocha ambaye ataendana na sisi. Kama ikishindikana, basi tuwachukue hata wazao tuliokuwa nao, Juma Mgunda na Morocco, basi waendeleze na timu. Mimi naamini hata wao wanaweza.
Kwa nini tusiandae watoto jamani siku zote eh? Tungeandaa watoto kama wale waliokwenda Coca-Cola under 17 eh? Wakati wamesambaratika, sijui wamekwenda wapi sijui.
Kwanza sasa yani tukianza kuzungumzia mpira wa Tanzania, japo nimevaa lakini au Sema ni ile tu, mimi naona kama usiasa mwingi sana sasa hivi kwenye mpira, ndio kitu ambacho kinatuumiza.
Kwa hiyo kama tunataka kujipanga, basi waandae hela. Kwa mfano walitoa hela hii mechi ya mwisho waliweka bonus, nadhani sijui ilikuwa B1 na pointi 3. Sasa ile mipango kule imekwama. Kwa hiyo ile ile hela kama kweli wanataka tuendeleze, ile ile hela waichukue waiwekeze kwenye michezo.
Tanzania's national judo team is currently undergoing training camp in preparation for various international competitions that include the Grand Slam in France this February.
Unaweza kutusupport mambo ya hoteli na nini, tufanye booking kabisa and then tushughulikie mambo ya visa. Kwa hiyo kilichokuwa mbele mwezi wa pili kuna Paris Grand Slam ambako tayari tumecommunicate naye na coaches ambao wanamsimamia kule kwenye kituo, yupo kwenye hali nzuri, anaendelea vizuri, na hawa ambao tuko nao pia wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kilichokuwa mbele ni Paris Grand Slam ambayo ni mashindano makubwa sana kwa Ulaya yanafanyika.
The Tanzania Amputee Football Federation intends to form a women's amputee national team that will participate in the international competitions. And that sports item ends our news bulletin for tonight. Thank you for watching and good night.